Usisahau kusubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali zinazohusu michezo ndani na nje ya mipaka Tanzania. Hatimaye klabu ya Simba Sports Club ilichokifanya kwenye mchezo wa awali dhidi ya Al Ahli Tripoli ni kuihamisha mechi kutoka Libya kuja Tanzania kutamatika kwake, kwa maana ya suluhu iliyopatikana ugenini inaipa nafasi klabu ya Simba Sports Club kuja kujitahidi kwa kadri wawezavyo kupata ushindi kwenye mchezo huo, kwa sababu suluhu ya aina yote inayohusu magoli klabu ya Simba itaambulia patupu kwenye mchezo huo na kisha kutupwa nje kwenye hatua za kusaka tiketi ya kuingia hatua makundi katika CAF Confederation Cup. Lakini matumaini yaliyo wengi ni mchezo huo kuisha kwenye dimba la Mkapa kwa sababu ya kile ambacho kinaaminika kwa Mkapa huwa hatoki mtu, na huu ni mwendelezo wa klabu ya Simba Sports Club kufanya vizuri kwenye michezo ya kimataifa, na hicho nachokiona ni kikosi cha ushindi ambacho naamini kikianzia kwenye mchezo huo basi hatoki mtu. Kwanza ukiangalia namna ambavyo ukuta wa nyuma ulivyo kuanzia kwa Kamara mpaka kwa Mohamed Hussein wenzake, lakini pia hata Kagoma kwenye eneo la midfield inazidi kuchagiza kwa kiasi kikubwa kuonyesha kwamba mchezo huu utakuwa ni wa aina gani, na pia ongezeko la baadhi ya wachezaji ambao hawakuanza kwenye mchezo uliopita hasa katika safu ya ushambuliaji utaleta tija na chachu ya ushindi kwenye mchezo huo, maana wapo wachezaji ambao wana uzoefu kwenye nafasi hizo. Kwa mfano ukimwangalia mtu kama Jean Ahoua kwenye eneo la midfield amecheza vizuri sana kwenye mchezo uliopita, licha ya kwamba hakuwa na hatari sana golini kutokana na formation ambayo ilienda kule ilikuwa pengine ni kwa ajili ya kuzuia zaidi, lakini ongezeko la Kibu Dennis upande wa pembeni italeta chachu sana, kwa sababu wote tunafahamu Kibu Dennis ni mchezaji ambaye ana nguvu na ana spidi ya kwenda golini, amesababisha hatari nyingi sana kwenye michezo mbalimbali ambayo ameicheza. Maoni yako ni kwenye sehemu ya comment section, lakini kumbusha kwamba usisahau kusubscribe channel hii, na mimi nakupenda sana na asante kwa kunisikiliza pia.